Yes, bana, mashabiki wa kikosi cha mnyama Simba Lunyas bado jeraha halijapona la kufungwa na mtani kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi wiki iliyopita ambapo walipoteza kwa kufungwa goli 1-0. Lakini siku ya jana kikosi cha mnyama Simba Lunyas kilifanikiwa kupata ushindi wa goli hilo hilo pia 1-0 dhidi ya maafande wa Tanzania Prisons kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Sasa semaji la CAF, semaji la mnyama Simba Lunyas Ahmed Ally amezungumza pia kuhusiana na mechi inayokuja akitoa tahadhari kubwa sana kwa Namungo kuelekea kwenye mchezo huo unaofuata, lakini pia akitoa neno kuelekea kwa mashabiki wa kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed Ally ameposti video ambayo inaonyesha wachezaji wa Simba wakipiga makofi, lakini wakati huo pia mashabiki wa kikosi cha mnyama Simba Lunyas nao pia wakiwapigia makofi wachezaji katika jezi zile ambazo mara nyingi wamekuwa wakivalia zenye rangi nyeupe sawia kabisa na rangi nyekundu. Sasa kupitia Instagram page ya Ahmed Ally ameandika, tutarejea ama tunarejea katika uwanja wetu wa nyumbani KMC Complex Ijumaa Oktoba 25 dhidi ya Namungo FC saa 10 za jioni, kwamba wanarejea kucheza katika uwanja huo wa nyumbani. Kumbuke kwamba mechi hizi za karibuni hawajacheza nyumbani kabisa. Kwa hiyo watarejea katika uwanja wa nyumbani kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wao dhidi ya Namungo. Na comments zimekuwa nyingi pia kutoka kwa wadau kadha kadhalika, wengine waki comment ishara ya moto kwenye comment section, lakini pia kuna mdau mmoja anaitwa Ngasa Shabani anasema siku yangu ya kuzaliwa na timu yangu ya maisha inacheza. Ee Mungu, naomba nifikishe salama siku hiyo, nishuhudie timu yangu ikipata ushindi. Lakini pia Shebi Brown anasema, anaandika hashtag ya Simba_nguvu moja, kaweka hivyo. Lakini pia H Hashim 93 anasema ni uwanja wetu tena mkubwa, tafuteni chenu, kasema hivyo. Lakini Joyce Kanisa anasema asante Musa Mbise, yeye kaandika hivyo, na comment nyingine pia nyingi ambazo zimeandikwa hapa kuelekea kwenye mtanange huo wa siku ya Ijumaa. Unaona nafasi ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas kushinda kwenye mechi ya Ijumaa dhidi ya Namungo, na kama unaona wanashinda basi kwa tabiri wako chini hapo ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu dimbani Jacob Mlai, asante kwa kuwa na sisi, endelea kushikilia hapo hapo kuitazama na kuifuatilia VOT Media.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, T-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.